Karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Pia kama umependa video zangu, unaweza ukashika alama ya kengele ili ninavyoposti uwe wa kwanza kupata video hizi. Leo mbele yako nimekuja na kitu kipya, yani kitu cha wali. Watu wanaweza kujua huu wali, huu mchele naotumia kufanyia nini jamani. Huu ni mchele. Watu wengi wanajua huu ni mchele. This is rice and I just put a little bit. Nina maji haya hapa. Haya ni maji ya kawaida kabisa ya bombani. Natumia kufanyia fundisho langu la leo. Leo nitazungumzia kuhusu jinsi ya matumizi ya maji haya. Maji haya kama mnavyoyaona, haya ni maji haya. Tunataka tujue matumizi ya maji ya mchele. Mchele una matumizi, maji yake yana matumizi gani? Unaona the difference, yani utofauti uliopo kati ya maji ya mchele na maji ya kawaida. Yani maji ya mchele yana tofauti mkubwa sana na maji ya kawaida. Kama tunavyojua, mchele una vitamin tofauti tofauti ikiwemo pamoja na wanga uko ndani yake. Kwa hiyo ukiwa unafanya diet utakiwa kula vyakula vya wanga peke yake, you need to balance the diet kwa sababu ili uweze kufanya mwili wako ugrow vizuri. Kwa hiyo leo ninafundisha matumizi pekee ya maji. Kama unavyoona, mchele ni chakula kizuri sana kwa baadhi ya familia au kwa familia zetu za Kiafrika. Watu wengi wanapenda sana wali, wanapenda sana pilau. Hivyo vyote vinapikwa kwa kutumia mchele. Kwa hiyo kila mtu akiona picha hii anaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo maji haya ya mchele yanatumika katika kazi mbalimbali. Wale wenye matatizo sugu ya machunusi. Kama wewe una matatizo sugu ya machunusi, ukitumia maji ya mchele, tumia haya maji, huo unanawia mara mbili kwa siku, nawia asubuhi na nawia jioni. Kama una lotion, weka lotion yako vizuri. Kama pia una vile vipele vidogo vidogo vimekutoka, fanya hivyo pia, huo unanawia maji haya ya mchele, ni mazuri sana, yanasaidia na hayana madhara yoyote. Unanawia maji ya mchele asubuhi na unanawia na jioni. Unafanya hivyo mara mbili kwa siku. Usikate tamaa, usichoke, we fanya, matokeo utayaona kwa muda mfupi. Alafu pia haya maji haya ninayozungumzia mimi yanatibu, yanasaidia sana kwa wale wenye matatizo ya kukojoa kitandani. Kama unakojoa kitandani, unaweza ukatumia haya maji kunywa, na hautakiwi kunywa kidogo, unakunywa mengi. Kama una mtoto mdogo ana matatizo ya kukojoa kitandani, au wewe ni mtu mzima una tabia kujikojolea, pia unaweza ukatumia maji haya, yanasaidia sana na ni mazuri sana. Pia yanatumika kwa wale weusi mangala, wale cheusi tea. Kama wewe ni cheusi pia unaweza ukatumia maji haya ukawa unanawia, unapata usoft fulani hivi, yani kangozi kanakuwa kanang'aa, ule uso wako unakuwa unapendeza. Na kama unataka kupendeza zaidi, yani muonekano wako uwe mzuri, kutumia maji haya yanasaidia sana na kuonyesha muonekano wako uonekane vizuri. Pia haya maji yanatumika kwa matatizo ya vikwapa. Kama una kikwapa jamani, wale mnaonuka jasho jamani, jasho tena limeshafika mwisho, hatutaki tena mambo ya harufu. Kwa hiyo haya maji yanatumika kutibu vikwapa. Kikwapa unakitibuje? Unachukua maji yako unakuwa na hiyo. Tiba nzuri fanya kila siku. Chukua maji ya mchele, nawia mara mbili au mara tatu kwa siku. Yaani nawia kadri unavyoweza wewe. Kama unapikaga kwenu mchele jioni, ukimaliza kupika, tumia maji yako. Hakikisha utumie maji ambayo yamelala, ambayo yani yameamka siku ya pili yake. Maji ambayo unatumia saa hiyo hiyo, saa hiyo yakiwa yamesha mchele umelainika kama hivi, yanatoa maji fulani, maana huu mchele ushatoa vitamini zote umetoa. Kwa hiyo hizi ukinawia zinaenda kukata ile harufu ya kikwapa ambayo mtu yuko nayo. Kwa hiyo sasa maji ambayo haya maji yana tofauti sana na maji haya maji ya kawaida tofauti sana, kwa sababu haya maji hayana vitamini yoyote. Haya maji ni yapo tu, lakini hiki ni kimiminika, lakini haya ni maji ambayo yamechanganyika na vitamini ambazo ziko katika mchele. Kwa hiyo inakuwa pia ni tiba na inakuwa pia ni dawa nzuri kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo sasa Kama wewe umependa video hii, usisahau kulike, naomba like kama umependa. Usisahau pia kucomment kama hujapenda unaweza ukaacha vile vile. Usisahau kushika alama ya kengele na kila ninapopost uone video zangu. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kila kitu yani usisahau. Tutaona video zinazokuja ambayo nitaposti kitu kingine kinachohusu mada nyingine, tiba asilia, urembo, mahusiano na mapenzi. Karibuni sana.